Umuhimu ni mkubwa sana kwa vijana kwa sababu tunategemea hawa vijana ndio tegemeo la nchi, ndio watu ambao tunategemea watapatikana viongozi wazuri siku zijazo. Kwa hiyo umuhimu uliopo, wanatakiwa kujiandikisha, na lakini sio kuishia kujiandikisha, wanatakiwa wajiandikishe, lakini wajitokeze kwenye shughuli za uchaguzi, siku za uchaguzi ambao utafanyika tarehe 27 mwezi Novemba. Lakini haishii hapo tu, wajitokeze hata kwenye shughuli za kugombea, wagombee nafasi mbalimbali kwenye maeneo yao, kwa sababu akisha kuwa na umri wa miaka 21 sifa zinamruhusu kugombea nafasi yoyote. Na imekuwa kwamba vijana hawaoni umuhimu wa kugombea hizi nafasi, lakini wapo ambao wana nafasi, yani hawabanwi na shughuli mbalimbali ambazo zinaweza kuwazuia. Wajitokeze tu kwenye nafasi hizo, kwa sababu kufanya hivyo kutawapa nafasi kubwa sana kuingia kwenye serikali, na kwa hiyo kutengeneza mifumo, kutengeneza sera siku ya siku ambazo zitakuja kuwasaidia katika maisha yao. Kwa hiyo umuhimu ni mkubwa sana kushiriki shughuli za kujiandikisha, lakini kushiriki shughuli za uchaguzi, na lakini kushiriki shughuli zote za kugombea nafasi za uongozi kwenye maeneo huko wanakoishi, kwenye vitongoji, kwenye vijiji. Ni nafasi nzuri sana. Kuna nafasi za vitongoji, ila hapa kwa hapa mjini tuna vitongoji, hatuna vijiji. Kwa ni nafasi za vitongoji, lakini kuna special seat, unaona, ambazo ni kwa ajili ya kina mama. Kwa hata binti kama na miaka 21 anaweza kagombea, kama na miaka 18 anaweza kajitokeza kupiga kura. Kwa hizo zote ni nafasi. Lakini kwenye vijiji huko kuna serikali za vijiji, kuna wenye viti wa vijiji. Kwa hiyo umuhimu wa vijana ni mkubwa, na kwa kweli wajitokeze, kwa sababu taifa linawategemea sana.